Destiny helper. Aina diriri kangelwo. Na your presence adeo. You no go fail me, Lord. You no go fail me. Aina diriri kangelwe. Hey, tulijua tutaimba. Sina hata nguvu ya kuimba, lakini nasikia kama nimepona. Hey, nani angewaza kama siku ya leo itafika kama si Mungu jamani? Bravo akakuja Nairobi akatuangaisha, akafanya Dave mpaka tunasema leo ndio hiyo. Wakina Elvis watatuambia ukisikia jina ya Bravo, ukimuona na unakuondokea bila kukumaliza, ujue ulizaliwa siku ya Ijumaa, watu nywele zinaturuka kwa vichwa. Leo ona miujiza ya Mungu. Unajua Freddy alikuwa amebaki na nini? Alikuwa amebaki na ringis mbili. Dave alikuwa amebaki na moja. Hii moja ambayo Dave alikuwa amebaki nayo ndio ile alimmaliza nayo mfalme. Haya, Freddy amebaki nazo mbili. Huyu kijana aliyebaki hapo, sijui Dave alimfanyaje. Unaona? Sasa niambie. Bravo wanasema ni sharpshooter. Ndio huyo tulijua ako na machinery. Charles ndio huyo. Uzuri wakaanza kuongea wenyewe hapo, wakasema unajua mimi sina bunduki, kutembea bila bunduki sipendi. Maofisa wanatembea, wanapiga msako. Hatuwezi kutembea bila bunduki, hatuwezi kutembea na bunduki. Akatuma huyo kijana aliyekuwa amebeba baba yake Dave, mliona, aenda alete bunduki. Wasiwasi wangu umekuwa sasa mwafanya pole pole, ndio mko na time ya mimi nilikuwa nataka wafanye Charles mambo, kubakie huyu Bravo, maana yake unajua Bravo ndio anajua kwenye msichana wa huyu msichana wa Dave yuko. Unaona? Sasa hakuna vile wangemfanya nani? Hakuna vile wangemfanya Bravo hivyo. Pia Ibrahim hatujui Ibrahim alipelekwa wapi wakati aliingilia kwa hii maneno. Sasa ni hivi. Ona miujiza ya Mungu vile amefanya. Bravo hawajatembea na bunduki. Charles hajatembea na bunduki. Na alihamisha Charles Mombasa ili Charles awe akimsaidia. Charles ndio huyo. Imagine kama wangekuwa wamebeba. Unaona hapo kungekuwa kizungu, pangekuwaje hapo? Pangechimbika dhahabu nakwambia leo. Lakini Mungu naye si athumani. Akasema watoto wangu wamenililia maombi, watoto wangu walali usiku wanaomba, watoto wamechoka kuomba, mimi leo nitawaonesha. Niliwaambia Mungu huyo yuingia hapa mara ya mwisho. Wakati mnaona kama mnachoka mara ya mwisho. Ona hawana. Sasa hawa wanatembea, wanawaona vizuri vile wanavyotembea, wanatembea. Sasa hiyo watu wanajiuliza tu, si mwashuti tu vile wameangalia mgongo huko. Simu hata vile walikuwa wamesimama hapo, Baba Kadevu yuko chini, ndio ilikuwa njia nzuri. Maana yake watu wameangalia huko. Unajua kama mtu amebeba mtu huwezi mfanyia hiyo mambo, kwa sababu yaweza pita mpaka kwa huyu mwingine. Ama yaweza kosa huyu ikamkula huyo mwingine. Lakini ona wameenda mpaka wamefika baharini, we kule kulikojaa watu. Naye nimeshangaa huko naye watu nao ni kama Ulaya, hakuna anayeshughulika na mtu mwingine. Fanyeni ya kwenu haya, na sisi tushughulike na ya kwetu. Kila mtu ashika na mambo yake. Charles ndio huyo aliyeshutiwa mguu. Miguu si imepona hiyo. Mbio. Antoka mbio alivyoona tu Freddy, vile Freddy alisema shika huyo, naye huyu nyuma akaangalia Freddy huyu, akiangalia Dave huyu. Na ashaambiwa hawa wamfanya nini? Hawa walitupa baharini, washakuliwa na papa na nyangumi huko. Sasa wanatembea wakiwa wanajifurahisha, wanajua wako peke yao. Ona vile mambo yametokea. Mungu akafanya miujiza yake. Na sasa Ndolo pia naye, congratulations kwa Ndolo. Ndolo ni watu walikuwa wanaongea juzi wanasema oh, Ndolo anaongea sana, Ndolo anaongea sana. Ndolo walienda kwa gia moja juzi. Wako wamepangia hayo mambo ya kumdanganya mfalme. Ndio huwa nasema mnaenda na gia gia gia. Wakumbuka hata wakati tulikuwa kwa wakina Dave na wakina Officer Jared wakienda huko, ungekuta wakina Officer Jared wako polepole na wale wauni kule na Fred wanaongea polepole, utakuta Dave yachokozana na mwingine huko. Huyu mwingine huyu alikuwa na dogi, huyu anaitwa nani huyu?
Pia naye yuachokozana na wengine huku. Sasa na mmeenda mkisema mmekuja kwa uzuri na mnachokozana na wale, unajua sasa watawaelewa nyinyi ni maafisa. Lakini mkienda na gia moja, wakati wa ukali utafika. Mnasomana tu kichwa. Mnasoma tu mkubwa wenu vichwa, mnasema huyu asemaje, huyu ako na makasiriko, ameanza kupandisha gia, ndio hivyo. Sasa Dave juzi watu wanasema ndio leo yaongea sana. Dave ndio alianza kuongea pale. Akasema mfalme, naomba niongee kitu. Na hawakuwa wamepanga ujue. Naomba niongee kitu. Mfalme asema haya, ongea. Akasema tulilipa Bravo milioni 10. Vile vile waliongea. Fredi naye akachukulia ndani. Fredi naye tuliwapa hata huyu ndio alisaini, ndio huyo. Mbona uko hapa bado? Akasema mimi ndio nilikuwa mwenye kiti chako na unaniketia. Haya haya, mimi ndio nilisaini. Ndolo akaanza kuongea. Can you imagine Ndolo alitengeneza mistari. Alitengeneza mistari ikaingia na pale. Si rahisi. Watu wengi mkienda na mtu mahali mko wawili, ukianza ukiulizwa labda mmeenda mahali kuongelesha mtu, utakuta yule mtu mliyekwenda kumuinterrogate ama kumuuliza kitu si vile mlivyowazia alivyo. Vile mtakavyomkuta na hiyo muda ama vile ukali alionao ama nini, mtabadilisha maneno. Mwenzako atabadilisha story, utasikia huyu mwenzako anasema hatunasemaje? Sasa unashindwa, mbona waniuza tena? Ama hiyo body language, ile mtu yastuka hiyo body language. Lakini Ndolo aliingia kwa hiyo maneno vizuri, wote wakaingia vizuri, ni kama walikuwa wamepanga. Hata wengine mkipanga nao huwa wafika kule wanasahau. Sasa Ndolo alikuwa sawa. Mimi siku tu najua Ndolo alikuwa ameanza kusinya ni ile siku ya mwanzo vile alikuwa na makelele, lakini Ndolo amefanya vizuri sana sana sana. Ndolo, congratulations. Ndolo na hiyo mwili yako, Ndolo na hizo nguvu zako. Unajua Bravo vile yuatia tizi yule. Bravo anatia tizi mwanamume huyo ana nguvu yule. Fredi pia huwa ana nguvu, lakini kama si Ndolo pia. Na Ndolo wajua pia amefanya vizuri. Akakwenda tafuta hao maaskari wa nini wa baharini hao. Hawa kwa huku, kumbe Ndolo anakwenda tafuta huyo ofisa. So unaona wamekuja wamesema nini? Huyu anatutatiza hapa sana. Sasa waona hizo nguvu zote hawa wanaume mpaka mwisho mwisho hapo wasikia mjamaa asemaje? Asema we nini huyu mwanamume amewashinda anawapeleka mbio huyu. Maana amwezi huyu. Manake ni kweli amewapeleka, si mchezo. Lakini nao wamemfinya hivi. Wamemfinya mpaka akajua huku nje nao kuna wanaume. Mbona yuaenda akitegatega? Mbona yuaenda akitegatega kama yuaenda anguka kama mlevi vile? Sasa situshukuru Mungu. Tulisema tutawimba wimbo mpya na hawa wanani na hawa waliopoteza walikuwa wamekidnapiwa watu wao. Si ndio hiyo jamani? Hapa tumbakisha msichana na tujue Ofisa Ibrahim alikwenda wapi. Haya. Tunaanza kazi nyingine. Yaani mimi nasikia raha. Nasikia raha yenye hujawahi iona, hata nitalala. Nitalala usingizi nakwambia. Nashukuru tu Mungu kwa yale aliyofanya ya kutuletea miujiza ya hawa kutokutembea na mabunduki. Nashukuru Mungu kwa kumkamata huyu mtu vile wamemkamata. Na nashukuru Mungu pia, haya, huyu mfalme hayuko. Manake wanaharibu maneno, wanaharibu watoto wa watu. Ona vile vivulana vya watu vitu vidogo vilikuwa vya msukuma Fredi mateke kama nini. Jamani watu wangu, mimi mnilike tu hii video na waomba tu ni support tu, mnilike video jamani, mnisubscribe jamani, drop comment yenu hapo jamani. Na tushu, yani leo ni shangwe na vigelegele. Leo ni furaha furaha. Yani Mungu pia naye anajua tunasi tumefurahi na raha yake ndio hiyo. Tumefurahi na tumefurahi sana. Ile siku Ofisa Ibrahim alikuja ofisini. Charles alikuja akataka, yani alitaka kumshoot Ibrahim, akasema, oh, you wanna die for this guy? Who is he? Hiyo kitu ilikuwa inamuuliza, akaenda kuwatch hizo video, ndio baadaye akaja akasema, now I understand the reason why you wanted to die for this guy. Aliregelea karibu mara tatu, siku tofauti. He was ready to die for Dave. But now, juzi akienda kuingizwa kwa nani, kwa Bravo.
Bravo akamwambia, hii mguu yako watembea kama mlemavu hii. Utatusaidia vipi kazi ukiwa mlemavu namna hii? Lakini sasa akasema ni kidogo tu, nilijidunga msumari ile siku nilipoanguka chini, nilidungwa msumari, nitakuwa sawa, hebu ruka ruka. Akasema, you know you are not supposed to be limping here because you need to, if you are weak then your brother is gonna die, and if your brother is gonna die, and we are here to die for brotherhood. Now who is dying for brotherhood here? Ona vile Charles ametoka mbio, who is dying for who? So Charles meaning he is always a, yani yeye ni msaliti siku zote. Si alikuwa atakufa kwa sababu ya Bravo. Why did he run away? Amechomoka mbio na waliambiwa you are supposed to die for brotherhood. Hata ukiangalia hao wavulana huwa wanakuja wanajalia watu, lakini we ametoka teke teke. Lakini najua Njagi mahali huko jamani, sasa si utalala na unono, si utasikia raha jamani Njagi, manake ndio kumeisha. Njagi najua mahali huko sahihi hata utatembea barabarani. Hautashinda tena vichakani huko nini huko shambani. Jamani. Oh. Bravo. Alafu wajua alikuwa mjanja. Waona pale alivyo nani, alivyoanza kutoa hiyo nguo yake ya juu. Alikuwa yataka tu ajifanye fanye hapo anchoka ati nimesarenda, ndio akitoka ateleze. Unajua yeye mwili wake tayari uko maji. Uko na maji. And then tena wengine wanashikashika maji. Akianza kutoka, ukitaka kumshika mkono hivi itaponyoka, inateleza, unaenda. Ukijaribu kumshika mwili hivi inateleza. Juu utakimbilia kushika kiuno. Yaani hapa alipokuwa yaani ni Mungu tu ndio wewe unajua nani afikiri, mtu nani ama huyu afikiria nini. Maanake hapa nilala hapo, lakini walioko hapo hata hawajui wafikiria nini. Nitoe hii nguo niwaachie. Niteleze mwili vile nilikokuwa na maji hivi. Nikitoka wakinishika nitakuwa nateleza. Haya. Waona vile alikuwa yawapombaza pale aseme nimesarenda, nimesarenda, kumbe huku yajipanga vile atakimbia. Tena hapa alikuwa sema nataka kupiga toba hapa. Nini atubu. Hapo kutubu ataka kutubu tu, kutubu si unatubu tu. Ataka apige magoti ili wamfungue huo mkono akimbie, maanake anajua siku zake 40 zimemfikia. Wajua siku zote za mwizi ni za mwenyewe, za mwizi ni 39, ya mwenyewe ni 40. Sasa najua leo hapa ndio hiyo siku imenifikia leo.